Jengo ambalo tumeweka jiwe la msingi linapaswa kukamilika ndani ya kipindi kifupi kijacho. Nilitembelea asubuhi pale na nikasema pale, hali na mwenendo ya wakandarasi wetu haiko vizuri sana. Niwe muwazi kabisa, haikuniridhisha. Wakaniambia tuna changamoto moja, wakanambia tulikutana na kipindi cha mvua, lakini pia wakaniambia tunadai serikali. Wakasema, nikauliza pale, wakasema wana certificate yao hawajalipa. Na mimi nimefuatilia ndani ya hichi kipindi kifupi, nikaambiwa certificate yao ina 4.08B. Nataka niwahakikishie ndani ya kipindi kifupi kuanzia Jumatatu fedha hizi serikali italipa. Lakini shule hii sasa kila mwezi, leo tarehe 25 mwezi wa Mei, ndivyo wameniambia ndani ya miezi minne watamaliza. Niwaambie wakandarasi, kila mwezi kuanzia mwezi wa Juni, hesabu kuanzia tarehe ya leo 25, kesho 26, Jumapili, Jumatatu 27. Kila mwezi kutoka tarehe 27 ya Jumatatu tukijaliwa, nitakuwa nafanya ziara ya kuja kwenye shule hii na shule zenu nyingine mlizopata. Sasa nakuja, nimeambiwa leo shule iko kwenye 50%. Kama mlikuwa mna ujanja ujanja wa aina fulani, rekebisheni mambo yenu. Nikirudi mwezi wa 6 nikikuta Kiswahili ndio hichi, hatutaelewa. Na ikiwa mnataka kujaribu testi itakuwaje, naomba mjaribu mpaka mwishoni mwa mwezi wa 6 nije hapa hapa na kitu. Jaribuni tu, nadhani mngejaribu mara moja alafu mkaona testi itakuwaje. Hatuwezi kuvumilia vitu hivi. Sisi tunatoa kazi kwa wakandarasi ambao wafanye kwa muda tuliokubaliana, wamalize, halafu baadaye shule hii iweze kutumika na vijana hawa waende shule mkondo mmoja. Sasa ndugu zangu wakandarasi, naelewa nia yenu ni njema. Nadhani mkitoka hapa kakaeni kikao. Kama shida ni fedha hii inakuja, lakini ikija fedha kazi hii endelee. Hamwezi mseme kazi hii hatuwezi. Na bahati mbaya sana nyinyi tumekupeni kazi nadhani ghorofa 8. Kwa staili hii hamtushawishi kukupeni kazi nyingine.